Uongo inatengenezwa pale Ikulu. Sasa akija niibie nyinyi siri ama nisimuimbie? Nimchanue ama nisimchanue? Sasa alikuja pale kwetu Mlimani. Mimi nikapima, nikaona hii mtu ako na pesa mingi. Na kwetu wanasema ndovu hawezi zikwa na pembe. Lazima ung'oe nini? Sasa pale kwa Mlimani nikaongelesha watu kilugha. Nikaita radio inaitwa Inooro. Nikawachanua. Nikasema hii mtu anakuja kudanganya nyinyi. Msisikize uongo bure. Kusikiza uongo ni bei kali. Nikaambia hii Wakikuyu na Wameru na Waembu, kwenda mkutano yake ni ngiri 2. Kumsikiza. Kupiga makofi ni 1000. Kucheka ni 500. Tseikuru oye! Sasa nyinyi nataka kuchanua nyinyi. Sasa pale watu wetu walinyoa yeye shilingi bilioni 1. Alipoenda watu wakarudi nyumbani wakasema hatuwezi zika ndovu na nini? Hakuna hata kura moja aliongeza. Watu naendelea kusema mambo ni one. Sasa nyinyi Wakamba, kama atakuja mjipange. Mkiambiwa na machiefs muende. Unasema kabla utoke nyumbani upatiwe 2000 uachie mama. Tumekubaliana? Na msikubali kudanganywa na waheshimiwa. Watapeleka nyinyi wapewe pesa, wakule, wasime simu, mrudi nyumbani. Kabla hujaenda mkutano ya Rais William Ruto kusikiza uongo, ukuwe na pesa kwa nini? Wangapi wanakubaliana na mimi tufanye namna hiyo? Sasa mkipata kitu mtanikumbuka? Si nimechanua nyinyi? Mkipata kitu mtanikumbuka? Hakuna Mkenya tena. Tunataka kusihi wa Kenya, msikubali tena kwenda mikutano kusikiza uongo ya William Ruto unless alipe, kwa sababu sisi ni wafanyabiashara. Sio ni biashara. Alipe aongee uongo ae, lakini itakuwa ni makosa, utakuwa umejikosea sana kama mzee, kama mama, kwenda pale sokoni kwa jua kusikiza uongo for 3-4 hours bila kulipwa. Utakuwa umejinyima heshima. Nitoiguithania? Nitoiguithania?